Tukinyenyekesha mbele ya kiti chako cha enzi, tunaomba utusamehe Bwana, tunaomba utuoshe pale ambapo tumeachilia mlango wa adui, pale ambapo umetuondoa tukarudi, pale ambapo tumekuwa sababu ya Bwana. Rehema na msamaha juu yako, rehema na msamaha juu yako. Sitokumbuka kama nafsi, kama neno lako linavyosema, bali Mungu tusamehe na kutuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunaomba tusaidie Bwana, ili tuweze kulinda mioyo yetu. Saidia watoto wako Bwana, wasaidie kila mmoja Bwana, ili waweze kulinda mioyo yao. Kila mmoja alinde moyo wake, kila mmoja asimame katika imani, kila mmoja asimame katika neno lako, kila mmoja asimame katika kusudi lako, kila mmoja aishi katika mapenzi yako, ili adui asipate nafasi tena, ili adui asipate kuonea watoto wako, ili adui asipate kusambaratisha nyumba zao, ili adui asipate kuwaondoa katika uwepo wako, ili adui asipate maono yao yale ambayo umekusudia juu yao Bwana. Mungu ukayalinde Bwana, ili Mungu uweze kuyalinda. Saidia kila mmoja Bwana, aweze kusimama katika roho, aweze kusimama katika roho, aweze kusimama katika roho, ili kulinda vile ambavyo Mungu umeviweka ndani yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaita mapenzi yako, tunaita ukuu wako, tunaita nguvu yako, tunaita nuru yako Bwana, ipite kwa kila mmoja, iondoe kila giza ambalo adui ameliachilia, iwafungue vifungo ambavyo adui amevifunga, iwatoe katika utumwa ambao adui amekusudia waishi katika utumwa wa kila namna. Tunafungua watoto wetu, tunafungua vijana wetu, tunafungua vijana wa Tanzania, tunafungua watoto wa nchi ya Tanzania, tunawafungua katika utumwa, katika utumwa wa adui, katika mitego ya adui, tunawafungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaomba nuru yako Bwana, nuru yako Yesu, nuru yako katika maisha ya kila mmoja wetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya kizazi cha kwanza, maisha ya kizazi cha pili, maisha ya kizazi cha tatu, maisha ya kizazi cha nne. Ee Mungu uliyosema ya kwamba oh, vitakuwa vizazi vya baraka, na ndivyo ambavyo Mungu tunaomba baraka Bwana juu ya vizazi vyote vinne katika Bwana, oh, nchi yetu ya Tanzania. Mungu kawalinde, Yesu kalinde watu wako, Mungu kawatuze watu wako, wapate kuweka neno lako katika maisha ya Bwana, katika nafsi zao, katika roho zao, katika mioyo yao, ili wakapate Bwana kutembea katika makusudi yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mipango ya adui, tunaharibu hila za adui, tunaharibu hila za adui, kila nguvu za adui tunakaa kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaenda kinyume kabisa na maroho ya magonjwa ambao adui anafunga watu kwa magonjwa ya presha, anafunga watu kwa matatizo ya figo, anafunga watu kwa maroho ya kensa, anafunga watu kwa maroho ya paralyze. Shetani anafunga watu kwa mateso yasiyofaa. Tunakuja kwako Yesu, afungue, Yesu afungue waliofungwa na adui wakakaa kwenye vifungo vya magonjwa na mateso, wafungue Yesu, wafungue Bwana, wafungue Mungu, wafungue Baba, maana wewe unaweza, maana wewe unatosha, maana wewe unastahili, wewe unaweza Bwana. Hakuna lilogumu kwako, hakuna lisilowezekana, hakuna linaloshindikana. Vifungo vyote vilivyofungwa watu wako, adui alivyovifunga kwa watu wako, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tukiwafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila kifungo, kifungo, kifungo cha kukosa namna ya kutembea katika uwepo wa Mungu, tunawafungua kwa jina la Yesu. Upepo yoyote anayevamia katika biashara za watu wako, tunawafungua kwa jina la Yesu. Tunakuomba Bwana uingie ndani ya watu wako, ili Bwana ukajenge makao, shetani aondoke, ukajenge makao, shetani asipate nafasi, ukajenge makao, shetani asitawale. Wewe utawale Bwana, wewe utawale Mungu, wewe utawale mioyo yetu, tawala nafsi zetu, tawala maisha yetu, tawala kazi zetu, tawala biashara zetu, tawala Bwana, tawala maneno yetu, tawala watoto wako wa Tanzania, tawala watoto wako wa mkoa wa Arusha, tawala watoto wako wa usharika huo, tawala Bwana, tawala Mungu, waokoe Bwana, waponye Bwana, waponye na adui, waponye na adui, ponya nafsi zilizoibiwa na adui zikatumikishwa Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe Mungu wewe Mungu unayetenda mambo makubwa,
Maana Mungu unaweza, maana Yesu unaweza, maana Mungu unatosha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
wewe Mungu unatenda wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika sifa, heshima
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Tunakuita Bwana, tunakualika Bwana na nguvu yako na uwezo wako katika jina la Yesu.
Amen. Oh, tunakwenda kukupa wewe sifa, heshima na utukufu Bwana.
Asante Mungu kwa ajili ya